Yusra, kuna mama nimekutana naye njiani kanipa zawadi. Zawadi gani? Sizi hapa. Na mimi naomba. Yusra, shangazi katuharibia safari yetu ya kwenda kwa bibi yako. Sasa tutaenda lini? Kesho saa 12 njoo, hakikisha akufuatilii. Tuende, hatakiwi kujua tunaenda wapi. Ni kweli? Ndio. Kwaheri.
Sikiliza we kaka, nimekuita hapa ili mradi kutanua hiyo akili yako. Ushakuwa mtu mzima, hamna mvulana wala mwanaume sasa hivi anatembea na msuli kama vile anaumwa mshipa. Sijui umenielewa? Sasa hivi kilichobaki yule mjumbe kigugumizi aweza kufanya kitu chochote kuhusu wewe. Kasha yani hapo sasa hivi kasha hizo habari hizo za kuiba sijui umeibiwa sijui kashazifuta kabisa kwenye akili yake. Cha kufanya wewe, dawa ya moto ni moto. Ile siku umesema msuli kidondoka mwemwe utazalilika. Ili jiji la Dar es Salaam hatupo Arusha, hatupo Morogoro, hatupo wapi kwa ajili ya kuvaa misuli kama vile wa Mang'ati, wa Masai au Wasukuma. Sijui unanipata?
Vipi shemeji? Mbona kama unachuma nyuma, unasonga, tatizo ni nini?
Mbona unanisumbua sana shemeji
Mguu?
yangu?
Okay, tuachane na hayo. Sasa shemeji yangu, shoga yako Nanyolii namtafuta kwenye simu, simpati. Tumie SMS anijibu. Yaani sijajua tatizo ni nini kwa upande wake.
Shemeji, kuhusu na Nyoli wako sitaki hata kumsikia, kwa sababu yeye ndio chanzo matatizo yangu. Yaani kila tatizo nalolipata chanzo ni Nanyoli. Sitaki hata kumsikia huyu. Mara nimekabwa, mara si nimefanywa hivi. Yeye ndio chanzo. Mbaya sana yule mwanamke wako.
Shemeji hapo anivuruga akili. Tatizo yako ya mguu ni chanzo ni Nanyolii.
Ndivyo
Mbona kama unaniacha njia panda ni vipi yani?
shemeji, nishakwambia sitaki kumsikia Nanyoli. Nisikwambie kuna msichana mbichi, mtoto mdogo. Achana nao Nanyoli wako mzee yule akufai. Kuna msichana mdogo, huyo ndiye ambaye atakufaa wewe.
Kuhusu hilo nitakupigia simu tutaongea vizuri. Sawa shemeji yangu?
Sasa kusikia utanipigia simu, ninachotaka kusikia. Shemeji, sawa nimekubali.
Ah, unajua shemeji, mambo mazuri yataka haraka. Kwa hiyo acha mimi kwanza niwahi kwenye shughuli zangu, afu baadaye nitakupigia simu. Unajua mchana huu mambo ya kazi.
Basi sawa.
Salimia huko na.
Hamna shida.
Ah, faza.
Ah, niambie.
Vipi bwana?
Ah, fresh tu bwanangu.
Za siku nyingi?
Vipi? Ah, baridi kabisa.
Naona mambo sio mabaya.
Kama kawaida.
Naona mwananchi na Simba yupo.
Hapa kila kitu hapa. Simba Mwananchi nini, ukitaka tracksuit za watoto, ukitaka jezi za wakubwa, ukitaka viatu, kila kitu hapa.
Ah, kweli nimemuona Azam.
Ukitaka ma t-shirt inapatikana.
Ah, nimeona ise. Nimeona. Namuona Kapombe. Safi sana.
Kuna James.
Ah, bwana tukuja kuangalia angalia kidogo. Si unajua? Si unajua bwana. Na kuangalia angalia kazi kidogo.
Kwani usichukue hapa bwana? Mimi naona kali sana kuliko hiyo bwana.
Ah, hii bwana hii. Ah, hii bwana hii. Hii bwana hii hapana hii. Hapana, si unajua mambo yangu tena. Unajua mambo yangu bwana.
Za watoto ukitaka za wadogo zako na nini na nini, wadogo zako sio wewe.
Bado sijafika. Sijafika huko bwana. Swali niibia nyumbani bwana.
Ah, sawa
Wameniibia ndugu yangu kila kitu ndani wakapita navyo. Kwa hiyo nikaona da, ndio nije kupata.
sawa sawa.
Hii inasemaje?
Hiyo bwana 13,000 hiyo.
Na hiyo ndo shida yako sasa.
Bei ya kuuza hiyo.
Yaani hiyo ndo shida yako.
Wewe si unajua rafiki yangu, hiyo ukienda Kariakoo na ambayo 15 hiyo.
Ah, se. Basi hapa nikajaribu kwanza kidogo.
Ah, nenda kajaribu.
Nisubiri hapa kidogo. Na mazungumzo na yule kaka pale.
Sawa.
Habari yako shemeji?
Salama shemeji yangu. Tupo shemeji.
Za tangu siku ile.
Ah, nzuri, sijui wewe uko kutoka.
Sawa.
Niambie shemeji yangu.
Umeona kitu gani?
Nimekiona shemeji yangu.
Alafu shemu ndio umenileta.
Mambo mazuri hayataki haraka. Subiri nitakupigia. Kwa heri. Anet, nasikia vibaya. Hebu shuka tuende nyumbani. Nasikia vibaya. Wewe ngapi? Wewe tuende nyumbani basi. Nasikia vibaya.
Sawa.
Yeah. YASIGALE.
Live forever on the beat.
Niacheni ninenepe kama boss, matumizi yangu makubwa wala sio madogo, bora nile mayai mawili, chipsi kukulobos, kaina njaa dakika mbili, familia ya kifogo, demu akijifanya mkali, namletea mikogo mfukoni na fuba la tali, alafu mbishi zaidi mbogo, nyakati tatu za msosi nazitimiza namna hii, na roho ya kibosi, wanafiki hamnifikii, mswaki napiga soda, maji safi naenda kuoga, najipulizia maperfume na kujipaka mapoda, naenda mpaka sitting room, nafungulia dekoda, sina wasiwasi, mnyamwezi na cheki movie mezani breakfast, niko furu double cooking kwa kuanza
Nimekuita hapa ili tuweze kuzungumza. Ni kuhusu mama. Sikuwa na nia mbaya dhidi ya mama yako. Nilipojirudi na kuamua kurudi nyumbani, nilikuta mmeshahama. Lakini kwa bahati nzuri nilimuona Sabi akipita. Baada ya kuondoka, mama alikuja. Mama alinitolea maneno makali sana ambayo yani sikutarajia kuyasikia kwenye masikio yangu. Kwa nilikuwa nahitaji msamaha wako YASIGALE, nahitaji kumlea mwanangu.
Maria, hauna haja ya kuomba msamaha. 'Cause it's too late now. Na kwa nini ujutie? Sikiliza Maria. Sabia sasa ameshakuwa. Anajitambua. Na anachokijua Sabia, mamake ameshakufa.
Unasemaje?
panda ngazi kwa ngazi mpaka kufikia huku. Matumizi sio kazi, la kazi kushika buku, nifuate mtoto wa shingazi.
Unasemaje YASIGALE?
Maria, siku chache zijazo natarajia kufunga ndoa. Hivyo basi, sahau kila kitu kinachonihusu mimi. Nasafisha ubongo wako kuwa mpya ili niweze kukupa kadi ya mwaliko uhudhurie siku ya harusi yangu.
Mdogo wangu, unajua kwa nini nimekuambia tuondoke pale? Yule kaka ameonyesha dalili kabisa za kukupenda.
Unasemaje?
Eh. Au wewe ulikuwa unampenda?
Toka tumefika pale, mimi nilikuwa bize na mambo yangu, kwa sababu wewe uliniambia nikae na mazungumzo. Sikumwangalia yule kaka, alafu inaonekana yule kaka ana tabia mbaya. Sijapenda hicho ulichoniambia.
Haya, twende.
Sawa.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Zabibu,
Abe,
unatoka wapi?
natoka nyumbani naelekea tuition.
Mbona begi hauna?
Begi nilisahau tuition, nirudi mara moja nyumbani kula chakula. Je, wewe unatoka wapi?
Nilikuwa natoka kwa kina Yu. Kwa kina Yu panaonyesha kama kuna dalili wamehama. Je, wewe unapajua kuhamia kwa kina Yu?
Sipajui. Unasikitika nini?
Kuna mipango tulipanga mimi na Yu twende kwa bibi yake. Je, wewe unapajua kwa bibi yake na Yu?
Mimi napajua kwa bibi yake Yuni. Unataka nikupeleke?
Hapana. Kuna mipango naenda kuimalizia. Nikishaimaliza nitakuita.
Ah, sawa.
Kwaheri.
Kwaheri.
Vipi?
Beatrice, ni mambo tu ya ulimwengu.
Pole.
Asante. Haya. Vipi wewe kuhusu deni langu?
Nilijua tu. Hata hivyo sijali. Hapa nilipo niko kwenye mizunguko. Kuna pesa yangu naifuatilia kule. Nikiipata tu mara moja nakurejeshea hela yako.
Beatrice, fanya hivyo, hali imekuwa ngumu sana.
Najua. Lakini nina furaha yangu nataka nikushirikishe.
Ni furaha gani?
Kuna kaka mmoja hivi nilikuwa nasoma naye shule moja. Nilikuwa nampenda sana. Ila alikuwa ananisumbua huyo. Lakini juzi kama zale tu, mara pyu huya.
We.
Nilipojaribu kumpeleleza nikaambiwa anaishi tu nyumba za jirani, tena ni maarufu. Anaitwa Yasigale.
Yasigale? Huyu baba Sabia?
Ndio, unamfahamu?
Mimi nina shida tu na mama yake. Yaani nimeenda mpaka huko alikokuwa anaishi, nimefika huko eti wamehama. Sijui hata wamehamia wapi.
Mimi ndiko nakoelekea. Kama vipi Nikakuonyesha.
Asante Beatrice. Utakuwa umenisaidia sana ndugu yangu.
Vipi, unaweza kutembea? Au nikushike?
Nishike, saidie.
Pole.
Habari yako dada?
Salama.
Mbona unatokea huku? Huku unaelekea wapi?
Nilikuwa tu naelekea matembezini kwangu.
Okay, sawa. Okay, sawa. Tangu unapita ndio kukupenda sana.
Umetokea kunipenda mimi?
Yeah.
Mbona ghafla?
Amna, si unajua bwana mapenzi yalivyo kama ajali.
Kaka, utaniweza kweli?
Ah, jamani. Toa nafasi ujionee mwenyewe.
Basi sawa, mimi sina neno.
Basi fanya kitu kimoja. Tia namba zako za simu afu nitakucheki.
Kaka mwenzio mimi sina simu.
Mtoto mzuri kama wewe unakosa simu kweli?
Kweli sina simu ila nitakupigia wala usiwe na shida.
Au si?
Yes.
Basi poa.
Haya, kwaheri.
Hesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne kuna geti tutaliweka pale kwa hapo limeingia ndani ile. Tutakuwa tumeshafika kwa gari.
Kuna kitu ni vyuma vyuma. Hapo ndipo tunawasiliana. Asante sana Beatrice. Nashukuru sana. Sijali. Acha nikaonane na huyo mama nikaongee naye. Haya, bye. Tuonane wakati mwingine.
Haya, kwaheri.
Karibu.
Nikusaidie nini?
Hivi huyu ni mtoto ama mtu mzima? Mdomo wake wa moto anawachamba watu wazima, na ukimwona mdogo wa umri kubwa wa mambo, na ukimwona mkononi akajai bingwa michambo. Wazazi nao wanafikiria mtotoni wao ama wamebambikiwa hospitali.